Yeah.
Umeona ni miongoni mwa yanayopatikana kwenye ripoti ya CAG pia.
Bwana, Nipashe nayo haijaacha nyuma taarifa za masuala ya mavazi kwa waponza wengi muonekano. Taarifa ya Hussein Bashe kutoa kauli nzito kwa zuio la bidhaa za Tanzania Afrika Kusini na Malawi. Lakini taarifa zingine zilizopo bwana, kuna taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele na magazeti mengi leo. Mahakama Kuu imeipa Chadema siku 21 kuwasilisha utetezi. Ambapo ni Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imeamuru Chadema ndani ya siku 21 iwasilishe utetezi wake kwa njia ya maandishi katika kesi ya mgawanyo wa mali za chama na rasilimali za kifedha kati ya Tanzania Zanzibar na bara. Halo, Chadema inapigwa kitu kinaitwa utatoa hutoi.
Nimeona pale miongoni mwa makada waliofungua ni viongozi waandamizi wastaafu.
Kabisa kabisa.
Yupo pale kiongozi mwandamizi mstaafu. Kwa watu ambao tulikuwa tukifuatilia ile Chadema ile tunamfahamu vizuri sana, Bwana Saidi Isa Mohamed.
Naona bana.
Bwana Saidi Isa Mohamed ni miongoni mwa watu ambao amefungua madai hayo. Anasema kuna kama Uhuru ameandika Chadema waburuzana mahakamani kisa ubaguzi, udini na ufisadi.
Wameandika nani umesema?
Uhuru ameandika Chadema waburuzana mahakamani kisa ubaguzi, udini na ufisadi, huku akiwa na taarifa nyingine kwa chini ikisema NCCR TLP wakoshwa na utendaji wa serikali.
Ufisadi.
Nacheka mimi nasoma taarifa za magazeti, mjumuisho wa taarifa.
Wakati huo Habari Leo limeandika Mahakama Kuu yaipa Chadema siku 21, alafu polisi waonya mkusanyiko kesi ya Lissu.
Bana, nimeona hiyo ya polisi. Unajua juzi kwenye mkutano hii ambayo inaendelea ya John Heche hapa Dar es Salaam, kanda ya Pwani hii ambayo wanafanya Dar es Salaam, ni alisisitiza kwamba tarehe 24 watu waende mahakamani wakamuone mwenyekiti wao,
Watu wajitokeze.
Wakamtie moyo wanasema.
wakamtie moyo.
Unajua kwenye ngenga za siasa bwana, tulikuwa tunazungumza na wana CCM wakawa wanasema CCM ina wafuasi milioni 12 plus. Nikauliza vipi Chadema? Chadema haina kitu.
Haina wafuasi kabisa.
Haina, yani hawawezi wakatikisa. Sasa nikajiuliza kama watu wana wafuasi vipi? Wacheni waende tuone idadi yao, waende wako chini. Au ama la.
Kwa wale ambao hawakumsikia Muliro jana wakati anatoa hilo katazo kwamba hakuna mkusanyiko wowote, lakini kwenda mahakamani nitakuja kukuuliza sana. Kwenda mahakamani, mbona hata sisi waga tunaenda tu kwenye kesi mbalimbali
Nadhani sio au mkusanyiko au kuhudhuria. Anamaanisha kuhudhuria au labda kwa wingi, labda kuna kuhudhuria kwa wingi.
au kuhudhuria kwa wingi.
Matamko mbalimbali na mipango ya baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema ambao chama hicho kimekuwa kikihamasisha watu kukusanyika tarehe 24 eneo la mahakama ya Kisutu, huku katika mipango yake kikilenga kufanya vurugu kwa lengo la kushinikiza mamlaka za kisheria kumwachia mmoja wa mtuhumiwa ambaye anafahamika kwa jina la Tundu Lissu ambaye atapelekwa mahakamani siku hiyo.
Sikia
Mimi nadhani tuachie hapo.
Muliro anasema kipanga mipango ya kufanya vurugu.
Ili kumwachia.
Kuna mipango kufanya vurugu.
Kama intelijensia bado imeonyesha kwamba kuna mipango ya kufanya vurugu.
Labda huwezi jua. Bwana, tuache habari ngumu leo. Hem, twende huku kidogo.
Naogopa.
Tuache tu habari ngumu.
Kuna nyingine ya makada wa Chadema kumburuza Amos Makalla kortini.
Tuache hizo ngumu leo. Unajua leo ni Ijumaa Kuu. Sasa kwa kuwa ni Ijumaa Kuu nikupeleke ukurasa 15 tu.
Safi.
Bwana, Tanzania mwenyeji wa kongamano la ufugaji nguruwe.
Ufugaji nguruwe.
Kuna kongamano la kufuga nguruwe.
Wafugaji wanakutana wa
Nishakwambia wataalamu wa lishe wakutane. Wasitubabaishe. Hii nguruwe tushapigwa marufuku mengi sana, maminyoo mandende.
haujapigwa marufuku ufugaji wake. Pigwa
Akoni wataalamu kutoka Afrika.
marufuku ulaji.
Kauliza swali zuri bwana.
Kutoka
Bwana, Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa blaza, kimata nini?
Kimataifa.
La ufugaji nguruwe, inaitwa Apicon. Linafanyika Septemba 11 hadi 13 mwaka huu Dar es Salaam, Huku serikali ikijipanga kuongeza ushiriki wa vijana na wanawake ili kuchochea mageuzi kwenye hiyo sekta ya ufugaji wa nguruwe. Kwa mujibu wa naibu waziri Alexander Mnyeti alizungumza wakati amekutana na chama cha wafugaji nguruwe Tanzania TAPIFA. Mwenyekiti wa chama atakuwa kabila gani? Na mwenyekiti wa chama asipotoka kule kwetu sijui. Wewe ni anatoka kule, anaitwa Dorin Maro.
Safi.
Na Exaudi, atuongee kwa ubaya kwa sababu kila mtu ana uhuru. Mimi sijai kufika eneo ambalo wanatengeneza hii nyama nikakuta hamna foleni licha ya makatazo yote. Yaani sijai kufika na nataka niagizie.
Kwani kuna makatazo? Au mimi ndo niko nyuma
Watuite makatazo hivi tuite
shauri?
Ushauri wa kitaalamu.
ushauri wa kitaalamu kwamba minyoo ni nyingi.
Hapana, mtaalamu.
Ila kila nikifika unaambia bwana, hapa kuna oda 4.
Huo ni ushauri wa watu wasiotumia hicho kitu.
Kwa hiyo wanakutana kuja kujadili ufugaji
Ufugaji.
Masuala ya ufugaji wa nguruwe.
wa hiyo biashara.
Ufugaji ni miongoni mwa ufugaji ambao una hela.
Una hela, yes.
Ufugaji ambao una hela.
Ushawahi kupiga hiyo kitu?
Mimi nina ndugu ambao wanafuga na waona, na ndugu Moshi wanafuga, na ndugu Morogoro wanafuga, na ndugu Ifakara wanafuga, na ndugu huko Mahenge anafuga. Kwa hiyo waga nikizungumza nao wananieleza inavyowaingizia kipato.
Nafuga ndio.
Ni biashara fulani ambayo unasafirisha.
Kipato ndio.
Kwa mfano kuleta Dar es Salaam hapa ni hela nyingi. Unaweza kununua nguruwe mmoja huko kwa hela ndogo tu.
Sana.
Ukifika Dar es Salaam hapa ni hela kweli kweli.
Demand yake ni kubwa sana.
Demand yake ni kubwa sana. Kwa hiyo biashara ambayo ni ufugaji ambao una hela.
Demand kubwa. Unajua saa hizi tunazungumzia kilo Dar es Salaam inaenda 13,000, 14,000 mpaka 15.
13, 14.
Hiyo ni kilo Dar es Salaam, lakini vijijini kama kwetu pale Mbokomu shilingi 6,000.
6,000. Hivi karibuni nilikuwa Ifakara 6,000.
6,000 kilo moja
Kilo moja.
6,000.
6,000.
Na Godi unasukuma hivyo vitu.
Kwa hiyo nakuonyesha wazi kabisa kwamba huku mjini demand ni kubwa, ndio maana bei ni kubwa.
Demand ni kubwa
Bei ni kubwa. Ya, kwa sababu ya nini? Unajua watu wana wingi wa watu kwanza ni sababu ya kwanza, kwa sababu unajua sehemu ambapo kuna wingi wa watu biashara inafanyika kwa ukubwa zaidi.
Of course.
Biashara yoyote ile kunapokuwa kuna watu wengi.
Wenyewe wengi wa
Biashara ni watu.
Sema sasa katika huo mkutano nafikiri muhimu zaidi ni wadau kujadili sasa. Sawa, kwa sababu mkutano wa kimataifa huo unajaribu kuleta uzoefu wa kimataifa, watu wengine wanafanyeje, wamefanikiwa vipi. Na kwa sababu ni mkutano wa kudiskasi nguruwe, sio? Lakini vile vile kuna sisi Tanzania ni nchi ya pili kwa mifugo ukiacha Ethiopia. Sasa kwa sababu ni wadau ambao wanatoka maeneo mbalimbali, maana ni kwamba itasaidia kuonyesha namna gani wenzetu wamefanikiwa, masoko, uzoefu, sawa, partnership.
masoko unaona bwana,
Kwa sasa itasaidia kuonyesha wenzetu wamefanikiwa vipi kwenye sekta ya mifugo.
na fursa za kibiashara tukiwa na BBT
Sasa ukitazama inakuwa sasa sio tu mkutano wa kudiskasi nguruwe, inakuwa sasa ni mkutano vile vile wa kujenga hiyo diplomasia ya uchumi.
Kweli kweli. Kwamba jamani, si uhitaji wetu sisi ni mkubwa.
Soko kwa mfano labda soko labda la nchi fulani, kwa sababu unajua hichi inaliwa sana maeneo ya kule ya Asia.
Tunaona kule wanapiga sana China, Vietnam kule, Japani piga sana.
Wanapiga sana maeneo ya Asia, Vietnam huko wanapiga vizuri sana. Kwa sasa kwa wadau kukutana, nafikiri itasaidia kuwajengea uzoefu wa pamoja.
Exaudi leo Ijumaa Kuu watu hawapigi nyama yote.
Wenye imani.
Leo apige.
Leo wapige.
Wenye imani.
Tulia. Sasa wakati hao wanaendelea na Exaudi mtoto wako anaendelea kukua kua katika ukurasa wa 4, bwana, shule mchepuo wa Kiingereza halmashauri zadaiwa kuwatoza wanafunzi ada kubwa. Siku moja niliandika makala moja, ile makala nadhani ndo makala yangu ambayo imepata shares nyingi. Imepata share karibia 2000. Sawa, wengine wakafanya kama ugigisi. Ugigisi ni kwamba unachukua kitu cha mtu na kiboresha afu nakiandika. Niliandika jinsi ya kumsomesha mtoto wako shule za kawaida za serikali. Yaani niliandika hivyo kwa wale ambao na hizi shule wanaita kanumba. Sasa jinsi nilivyoandika, wazazi kwa kweli waliipokea sana. Nilieleza namna ambavyo hakikisha mtoto wako ukimpeleka hiyo shule ya serikali, ndio darasani kuna watoto 100, fine. Lakini hakikisha kwanza ni msafi, ana uniform hata tatu.
Nikaandika hakikisha asubuhi amekula vizuri, afu mjenge kisaikolojia kwamba bwana ukifika msikilize mwalimu. Kutoka pale mpe masomo ya ziada. Fuatilia nani yake mpaka amalize. Kama ana nia atatoboa. Unajua kwa nini niliandika hivyo? Umeshawahi kufuatilia gharama wanazotumia wazazi kuwasomesha watoto wao? Ni kubwa kuliko anachokuja kufanya mtoto.
Kukifanya mtoto ndio.
Yaani mtoto mpaka anamaliza degree anaweza kama ametumia karibia milioni 25. Karibia milioni 25. Anakuja kukutana na kauli ya serikali inasema nenda kwanza VETA
Au jiajiri.
au jiajiri, au anabahatika, tunayoita bahati kupata kazi, analipwa 400,000. Take home 260,000. Anaanza kuarrange tena maisha yake. Atafute viwanja, atafute kiwanja ajenge, ama afanye jambo. Lakini siku hizi ukishapata kikazi kidogo tu watu wa mikopo wanakuja.
Anakuja.
Bwana sikiza mchungu hapa bwana, kuna miaka 10 hapa kuna Vitz.
Unachukua mshahara wako miaka 10 ijayo.
Uwezo ukatembea sasa hivi. Hii Vitz tutakukata ndani ya miaka 10. Ukitoa 50,000 50,000 na ili uonekane unachukua.
Hapa kuna kiwanja.
Unaona eh?
Mambo anza kwa ujenzi wakati unakilipa hichi kiwanja.
Lakini mzazi wake angechukua ile 25 million aka invest kwa mfano, by the time ukiwa mdogo Exaudi, ulivyokuwa mdogo wewe pale unapoishi pale sasa hivi pale Goba pale palikuwa kwanza hapitiki pale kwako pale. Mimi nishapita miaka ile. Viwanja pale vilikuwa shilingi 30,000 pale pale unapokaa mpaka 40,000. Sasa hivi pale 20 kwa 20 milioni 15 ugusi.
Ugusi,
Angekununulia hicho kiwanja kwa sasa hivi kwa ukubwa wa viwanja, kwa bei ambayo ungeuza sasa hivi, ungejenga nyumba, ungekuwa na biashara kubwa ya hardware, ya duka la kilimo, biashara fulani hivi ambazo zinaingiza nini? Maokoto. Sasa kwa jinsi nilivyoandika, mimi niliandika katika muktadha ambao hebu kwenye elimu invest kidogo, mtoto apate elimu. Kwa sababu hata hivyo, unajua kwa mfano mimi nimesoma shule ya msingi Kunduchi, zinaitwa Kayumba. Sawa sawa. Nikaja sekondari nikasoma shule ya wazazi ya CCM Tegeta. Nikatoka hapo A level nikasoma Benjamin William Mkapa High School. Hiyo hapo Kariakoo hapo Uhuru. Zote za serikali. Kuna ambao tuko nao hapa ofisini, shule ya msingi umepiga St International bla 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 bla. Sekondari bla bla. Lakini ukiangalia tunafanya kazi hizo hizo na huenda labda nina madili yanayowazidi. Investment yangu kwenye elimu mimi imekuwa chini kidogo. Haimaanishi pia kiwango changu cha elimu kiko kwa jinsi ambavyo nimejijenga, unajua unavyokuwa kila siku. Sasa concern yangu ilikuwa ni wazazi kuinvest a lot of money. Mimi na ndugu zangu Exaudi wamechanganyikiwa kutokana na kusomesha watoto.
Ni kweli.
Chokta nao. Anakuambia kabisa, yani pesa nayo tumia, unakuta kashika tama. Mimi na ndugu yangu amechukua hadi mkopo. Sasa sijaona necessity.
Na baadaye anakuwa maadui na watoto kwa sababu mtoto anakuwa deliver kile ambacho alitoa hela yake.
Adelivi.
Aonyeshi ndio.
Sasa nilivyoona hii taarifa kwamba shule za mchepuo za zinatoza wanafunzi ada kubwa, ndo nikakumbuka kwamba hivi okay. Pamoja kwa Banza Stone alisema ikiwa unaona elimu ni ghali jaribu ujinga, lakini hapa kwenye elimu kuna mtego wazazi wengi sana wameingia. A lot of gharama, wazazi wanatumia gharama kubwa sana. Kwa mimi huyu la milioni 3, huyu milioni 3 anatoto kwa anahitaji 9 million, hiyo ni ada kwa mwaka.
Kwa mwaka mzima.
Hajaambiwa kwamba mtoto atahitaji sijui nini nini mpaka siku ya graduation anaweza kama ametumia haja.
Au mtoto hajala hapo, hajaishi, hajavaa, hajafanya nini.
Hata nikasema kama of course shule za serikali zinakatisha tamaa.
Baadaye.
Ukifika kwa mfano kuna shule msingi moja nilifika, Mungu wangu, watoto ni wengi
Lakini kwa nini kwa mfano tusiboreshe sawa hizi shule za umma? Sawa? Yani kwa nini kuna hiyo classes? Umeelewa? Kwa mfano mimi kuna mahali fulani nikipitaga, yani watu ambao wanaenda kwenye shule za umma ambao wanaingia kwenye senti, sitahitaji hiyo shule. Yani unaona kabisa kuna. Sasa kwa nini tusiboreshe? Yani tusiboreshe mazingira ya hii shule za nini? Za umma.
za umma.
Sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya mataifa Yani shule za umma, kuna shule binafsi sawa, lakini kuna shule za umma.
Za umma.
Lakini standard ya shule za umma ni kubwa ambayo inafanana na standard ya shule binafsi.
Za binafsi.
Sawa. Sasa mwisho wa siku sasa yani elimu nayo isiwe kama ni chanzo cha matabaka.
Of course.
Sema hiyo nadhani ni hata milolongo yenyewe ya kuboresha.
Umeelewa?
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini ile shule uliyosoma, shule ya msingi ile, ya majengo yake yako vile vile, hata ikija hela ya kujenga ya kuirepea shule watajenga jengo jipya, ila
Hata repair.
Hata pia.
hawatarepea lile majengo, yatabakia rangi ile ile. Ndani ukienda chini kumevunjika vile vile, lakini watajenga jengo jipya pembeni. Yani kwa nini hayatengenezi ikawa shule mpya?
Na hoja nyingine ni kwamba elimu ni majengo mapya au elimu ni quality ya kile ambacho mwanafunzi anafundishwa darasani.
Kila kitu,
Sawa?
Of course ni kila kitu.
Kila kitu.
kila kitu.
Sawa? Kwa sababu
Hata mwanafunzi kuiheshimu hiyo elimu lazima awe anakaa sehemu nzuri.
sehemu nzuri. Sasa tujiulize vile vile hapa kwamba sawa, hii miundombinu ya elimu ni kitu kizuri ambacho kinafanyika. Si ndio? Lakini vile vile lazima tuangalie end product. Sawa?
Tunapata nini?
Tunapata nini? Kwa sababu nikwambie kitu moja Mtei, ni kwamba elimu sasa hivi imekuwa ni nyenzo kubwa sana kwa mataifa. Sawa, kufanikiwa. Hususan kuanzia kwenye shule za msingi za awali katika kuandaa watoto mpaka kwenye vyuo vya elimu ya juu. Sasa mnatakiwa mjitathmini. Kwa mfano watoto ambao tunawatoa, tunawazalisha. Unajua elimu ni kama ni kiwanda. Yaani kama vile ambavyo tunaenda kuzalisha mapipi. Tunaenda kuuza wapi? Kuna soko labda la ulimwengu au pamba. The same katika elimu. Yaani watu hawa si ndio huu mtaji, kwa sababu watu si ndio drive ya uchumi, si ndio? Tunawasomesha, alisema Mwalimu Nyerere, tunatumia pesa nyingi, rasilimali nyingi kutafuta faida kwenye akili ya mwanadamu. Hiyo ndio tafsiri ya elimu, si ndio? Kwa tuna invest kwenye akili yako, tunatumia muda kwa lengo hili moja, kutafuta faida kwenye akili ya binadamu.
Moja.
Sasa ukiangalia matokeo ya wale ambao tuna invest sasa kwenye akili zao, ili tuje kupata output, sawa, inaendana na mazingira, inaendana na ushindani, inaendana na dunia. Umenipata? Kwa sasa hoja hapa vile vile ndio maana nikasema kwamba yani miundombinu ya shule za umma inatakiwa iende sambamba na hizi shule za nini za binafsi. Ili sasa tunapotoa watu katika jamii ambao wanahitajika wafanane.
Wafanane.
Yaani kusiwe kuna ile kwamba Sam anasoma shule fulani, ili mimi mchungu najihisi kwamba unajua yani kama kuna zile hisia.
Kwamba
Umenipata?
mtu wenyewe kasoma pale.
Ehe. Umeona kuna zile hisia. Kwa sasa elimu lazima itengeneze watu ambao kwa kweli
Sio half baked. Check kutoka utafiti bwana. We have half baked wahitimu. Umeona?
Haya bwana. Kwa hiyo
Yani exactly nimekwambia kwa sababu kati ya hesabu ulizonazo kichwani kwako, wewe ni mzazi kama mimi, ni elimu ya mtoto wako.
Elimu ndio.
Hapo najiuliza hivi akikua yule
Inakuwa
Ndio stress ya wazazi wengi siku hizi.
nipeleke wapi? Unaona? Na watu
Kimsifia mzazi kama mtoto wako anakuwa haraka haraka, utasikia anakaribia kwenda shule.
majukumu yanaongezeka.
Anakaribia kwenda shule, yani ndio kinachompa stress mbeleni.
alafu unajua tatizo mchungu limekuja sehemu moja. Watu walio invest kwenye elimu, yani watu waliofanikiwa kufanya PPP katika elimu wame take advantage. Wametumia kama fursa sasa ya kujitajirisha. Wanauza elimu. Umeona bwana, eh? Kiasi kwamba mtu, kuna shule moja mimi ninapoishi imeanzishwa juzi. Inapokea kuanzia watoto miaka 0 tuseme mpaka labda 2. Nikaenda pale, mtoto wangu mimi ametimiza miaka 2 juzi. Nikasema ngoja kwa kuwa iko nyumbani, ngoja niende. Kufika pale bwana, hii shilingi ngapi? Akaniambia, ada peke yake kabla ya sare na nini ni milioni 1.5 kwa mwaka.
Kwa muda gani? Kwa mwaka.
Milioni 1.5.
Na nusu.
Mimi sikujipigia mahesabu mimi, naweza nikalipa. Nikasema huyu ni mtoto wangu mdogo, hafundishwi kusoma. Sawa, afundishwi
Ni kama unamleta hapa kuja kuchangamka tu.
kuchangamka tu,
Aone wenzake achekecheke basi.
Aje uchague kwa milioni 1.5.
cheke cheke. Milioni 1.5.
Milioni 1.5.
Kweli kabisa nimejibiwa hivyo. Hapo kutatokea siku ya graduation. Kwa hiyo kimahesabu unaweza ukakadiria milioni 3.
Kwa sababu kwa hadhi ya nini na nini. Sasa ni watu ambao wanatake advantage, wanatengeneza stress kwa wazazi. Lakini jambo kubwa ambalo mimi naliangalia sasa hivi, tuna watu mitaani ambao ukiangalia wazazi wao waliinvest milioni 20, milioni 30, ila mtu yuko mtaani. Ndio hawa mahackers, umesoma hiyo ripoti ya CAG, wanakaa wanaanza kuhack, wanaanza kudukua.
Ndio.
Hana la kufanya.
Wazazi wamewachukia watoto wao, wanaona kama wao ndo wamewaibia hela, kwa sababu nilikusomesha sikuoni ukipata kazi, hela yangu ilipotea.
Sasa by the time mtu alisoma shule ya msingi Msakuzi, akaenda VETA, akasoma kushona,
Akaanza kuingiza kwa siku 20,000, elfu ngapi, anaona tayari anamzidi.
anamzidi mtu ambaye ameinvest, amesema jiolojia. Jiolojia ni mpaka itokee tetemeko ndo tukutafute. Nilikuwa nafuatilia alichosoma Mheshimiwa Gharib Bilali, makamu wa rais aliyepita.
Miamba
Yule amesomea masuala ya mionzi.
ya mionzi, ndio mionzi.
Gharib Bilali ataajiriwa wapi?
Lakini unajua hapo kwa haraka ni kwamba unajua ni kwamba tunapoandaa kwa mfano wanafunzi, sawa eh?
Umeona?
Unajua elimu lazima iendane na mazingira yenu. Elimu lazima iendane na fursa zenu, hata rasilimali zenu. Nini kinatokea sasa hivi? Kinachotokea ni kwamba dunia ya mataifa mengine, our think tank sasa wanawaza kuangalia namna gani kuna fursa Tanzania, kuna fursa Kenya na kuna fursa Afrika. Sasa wanafunzi ambao wanavyoandaliwa wanaandaliwa kwenda kuzichangamkia zile fursa.
Fursa.
Yaani leo hii mwanafunzi kwa mfano yupo China au yupo Marekani, anaandaliwa kuangalia namna gani huku Afrika kuna fursa gani. Ndio maana Mtei, hii ipo wazi. Tuangalie kwa mfano kuna zile rasilimali muhimu. Si kwa mfano madini, sio mambo ya kimkakati yale. Yaani kuna mataifa ambayo yashaandaa wale watu wao wanakuja kuzichangamkia zile fursa. Sasa tunapopanga mkakati wa kuandaa watu wetu, lazima tuweze kuangalia namna gani tunaandaa watu wenye maarifa ambao watakuja kuzichangamkia zile fursa. Kwa sababu kuna kitu kimoja kuna moja ya mkakati wa ujenzi wa nchi. Ukiacha masuala ya usalama, si masuala ya mambo ya taasisi za serikali, elimu vile vile. Namna gani kama taifa na jiposition, sawa, kuhakikisha kwamba watu wake wanachangamkia fursa za ndani ya nchi yao mpaka za kimataifa.
Mpaka zile za kimataifa.
Sasa by the time nazungumza hivyo, inamuingia mzazi ambaye mtoto wake ameanza kukua, ambaye mtoto wake ana umri wa miaka kuanzia 4, wala ndo unaanza ku 4 ili apate kindergarten.
Minne.
Hiyo mwingi ataangalia senti 1 2 3 4 5.
Haya bana, sawa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Sisi tupo, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Asante sana kwa kufuatilia Wino Mzito. Maoni yako pia nayaona kupitia 0683 80 29 66. Samson Chazi yuko hapa, Godfrey Mchungu na mimi ni Exaudi Mtemi Sakabari. Anakuja hapa Abel Kilombo muda mchache ujao kwa ajili ya lenzi. Usiondoke.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7, 93.7. East.